Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Madaktari nchini Urusi walalamikia ukosefu wa vifaa vya kujikinga na vile vile vikuukuu vya matibabu katika hospitali za mikoa, huku maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 yakiongezeka kwa kasi. Huku ikiwa na mojawapo ya mifumo dhaifu zaidi ya kiafya ulimwenguni, kuna wasiwasi kuwa idadi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini Somalia ikawa juu kuliko inavyodhaniwa. Na Ulaya imeadhimisha miaka 75 tangu kusitishwa kwa mapigano katika vita vikuu vya pili vya dunia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Beryl Lombani nikiwa hapa London. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuwa virusi vya korona vinaweza kusababisha vifo vya hadi watu 190,000 barani Afrika katika mwaka mmoja ikiwa hatua za kudhibiti zitashindikana. Utafiti mpya unabashiri mlipuko wa ugonjwa huu kuendelea kwa miaka kadhaa. Mkuu wa WHO wa Afrika Matshidiso Moeti amesema kuna uwezekano ugonjwa ukaendelea kimya kimya katika maeneo yenye maambukizi zaidi. Onyo hili linakuja huku taifa lenye watu wengi zaidi Afrika, Nigeria, pamoja na mataifa mengine yakilegeza baadhi ya masharti ya kuepuka maambukizi. Hebu tutupie macho takwimu mpya kabisa barani Afrika. Watu wasiopungua 2,075 wamepoteza maisha barani humo mpaka sasa na zaidi ya watu 54,000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona katika bara la Afrika. Duniani kote idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na COVID-19 sasa imepita 270,000. Zaidi ya watu milioni 3.8 duniani kote wamethibitishwa kupata virusi vya korona hadi sasa. Huku baadhi ya sheria zikilegezwa, baadhi ndio kwanza zinaimarishwa. Wakazi wa jimbo la Ogun nchini Nigeria watakamatwa na polisi iwapo watatoka nje bila ya kuvaa barakoa. Jimbo hilo linadhaniwa kuwa ni kitovu cha maambukizi ambapo amri ya kukaa majumbani imeondolewa wiki iliyopita baada ya siku 35. Gavana wa jimbo Dapo Abiodun ametoa amri ya kuvaa barakoa kama tahadhari ya kuepusha maambukizi. Amri hiyo ilianza tarehe mosi mwezi huu, lakini viongozi wengine wa eneo hili wamesema watu wanaipuuzia. Na licha ya idadi ya maambukizi kuendelea kuongezeka barani Ulaya, mataifa taratibu yanalegeza sheria. Nchini Ufaransa, vikwazo vitaondolewa kuanzia siku ya Jumatatu. Baadhi ya maduka na shule zitafunguliwa, lakini maeneo ya pwani na bustani za mapumziko zitaendelea kufungwa. Aidha, kutakuwa na sheria kali za matumizi za usafiri wa umma. Nchi hiyo imegawanywa kwa kanda, na kanda ya kijani itakuwa na uhuru zaidi ikilinganishwa na kanda nyekundu ambayo ni pamoja na jiji la Paris ambapo sheria zitakuwa kali. Mashariki ya Kati, hususan nchini Lebanon, amri ya kukaa majumbani imekuwepo kwa karibu wiki mbili, lakini vikwazo vitaanza kuondolewa kuanzia leo. Serikali ya Lebanon inaruhusu watu kuswali misikitini na makanisani, lakini waumini watatakiwa kuvaa barakoa na glovu na pia kuweka nafasi baina yao. Hatua hii ni mpango wa awamu 5 za kulegeza masharti hadi ifikapo mwezi Juni. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kuondoa matamshi ya chuki kuhusiana na virusi vya korona. Katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres ameonya kuwa janga hili limesababisha tsunami ya chuki na ubaguzi kote duniani.
Anti-foreigner sentiment has surged online and in the streets.
Mitazamo mibaya dhidi ya wageni imeongezeka kwenye mitandao na dhana potofu dhidi ya Wayahudi imesambaa, huku mashambulio dhidi ya Waislamu yakitokea na kuhusishwa na COVID-19.
Anti-Semitic conspiracy theories have spread, and COVID-19 related anti-Muslim attacks have occurred. Migrants and refugees vilified as the source of the virus and then denied access to medical treatment.
Wahamiaji na wakimbizi wamenyoshewa kidole kama chanzo cha virusi na kunyimwa hata matibabu.
Even the persons among the most vulnerable, contemptible memes and suggested are also the most expendable.
Wazee ambao wako hatarini zaidi wanabezwa. Waandishi wa habari, wauguzi, watoa misaada na watetezi wa haki za binadamu wanashambuliwa kwa kufanya kazi zao.
Journalists, whistleblowers, health professionals, workers, human rights defenders are being targeted simply for doing their job.
Lazima tuchukue hatua sasa kuimarisha kinga ya jamii zetu dhidi ya virusi vya chuki.
We must act now to strengthen the immunity of our societies against the virus of hate.
Ndiyo maana hii leo natoa wito wa juhudi zote za kumaliza matamshi ya chuki duniani.
That is why I'm appealing today for an all-out effort to end hate speech globally.
Na huku COVID-19 ikiendelea kusambaa katika mikoa nchini Urusi, hospitali ambazo nyingi hazina vifaa zimekuwa kitovu cha maambukizi na idadi ya wahudumu wa afya wanaougua na kufariki dunia inaongezeka. Rais Putin sasa amekiri kuwa kuna uhaba wa vifaa vya kujilinda PPE na ameagiza zaidi kutengenezwa, lakini hata sasa madaktari wengi Urusi bado wana uoga wa kulalamika hadharani. Esther Kahumbi anasimulia.
Napenda kazi yangu. Sikuwahi dhania kuwa kitu kama hiki kinaweza kikatokea kwangu.
Один-два респиратора.
Nchini Urusi, madaktari wameanza kuweka video mtandaoni wakiomba msaada. Wanasema madaktari na wauguzi wanaopambana na virusi vya korona wamo hatarini, wanaugua na kufa kwa sababu hawapati vifaa wanavyohitaji kujilinda. Hapa Moscow madaktari wana vifaa vyote wanavyohitaji, lakini mikoani taswira ni tofauti. Tulizungumza na wafanyikazi katika hospitali ya eneo la Astrakhan, kilomita 1500 kusini mwa Moscow, lakini hawakutaka kuzungumza hadharani.
А вы просили там вообще маски какие-нибудь, респираторы?
Bila shaka tumeuliza tupatiwe vifaa vya kujilinda, lakini idara haikuwa na chochote. Mwanzoni walisema barakoa zilitakiwa kutumika kwa saa 24, japo zinatakiwa tu kwa saa 8. Kisha wakasema barakoa moja inaweza kutumika kwa siku 2.
Watu watatu katika hospitali hiyo walithibitisha haya, japo Urusi imekuwa na muda mrefu wa kujiandaa kuliko mataifa mengi.
То есть отличается сильно, да?
Kinachoonyeshwa kwenye televisheni ya kitaifa ni urongo mtupu. Ukweli ni kwamba hatuna barakoa zinazohitajika. Wanasema kila kitu kipo, eti tumejiandaa vilivyo, lakini ni uongo.
Mbunge mmoja alitumia mshahara wake wote kununua barakoa kwa madaktari ili kuziba pengo lililopo. Hata Rais Putin sasa amekiri kuwa kuna tatizo nchini na ameamuru suluhu kutafutwa. Katika mkoa wa Astrakhan, mamlaka zimekuwa zikitoa video za kuwatia watu moyo kama hii inayosisitiza kuwa janga hili sasa limekwisha. Lakini madaktari tuliozungumza nao wanasema tatizo kuliko inavyoripotiwa.
Wakati mijengo imezeeka, kutenganisha maeneo ya hatari hospitalini ni vigumu. Wakati tatizo kama virusi hivi, eneo hili lote linakuwa halijajiandaa.
Добрый вечер, Виктор Георгиевич.
BBC ilijaribu kuwasiliana na daktari mkuu katika hospitali ya Astrakhan ambaye alifutwa kazi pamoja na waziri wa afya wa eneo hili, lakini hakutaka kuzungumza. Lalama za kuikosoa serikali zinaongezeka huku hospitali kote nchini humo zikigeuka kuwa kitovu cha maambukizi mapya na wauguzi nao wanageuka kuwa wagonjwa. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na wasiwasi unaongezeka kuwa idadi ya vifo barani Afrika vinavyotokana na virusi vya korona haitajwi kwa usahihi. Hili hasa linatokea Somalia ambako inaripotiwa kuwa kumekuwa na ongezeko la maambukizi katika wiki mbili zilizopita. Kuna zaidi ya maambukizi 900 yaliyothibitishwa mpaka sasa na vifo 44. Lakini wafanyikazi wa afya na wanaozika wanaofariki duniani wanasema idadi ya vifo inaweza kuwa kubwa. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
COVID-19 tayari imesambaa katika kila jimbo nchini Somalia na wafanyakazi wa afya wanafanya kazi usiku kucha kupambana na virusi. Lakini Somalia haina rasilimali za kutosha kuhesabu maambukizi au kutibu yeyote aliyeambukizwa. Kwa mujibu wa taarifa za serikali kuu, zaidi ya watu 40 tayari wamefariki dunia. Lakini meya wa Mogadishu Omar Filis anasema idadi inaweza kuwa kubwa zaidi. Amesema mamlaka za afya zimerekodi zaidi ya vifo 500 kote mjini Mogadishu katika wiki mbili zilizopita, zaidi huenda kutokana na COVID-19.
Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada.
Tumekuwa tukifanya hivi tangu katikati mwa mwezi uliopita na leo tumepata watu 33 waliofariki. Idadi ya juu zaidi kwa siku ilikuwa vifo 49 na ya chini kabisa ni 22.
Wafanyakazi wa afya mjini kote wanaonekana kuunga mkono madai ya meya.
Wafanyakazi wa hospitali na madereva wa magari ya dharura ya wagonjwa wanasema wameona ongezeko la wagonjwa, huku wachimba makaburi wa mjini wakisema wameshuhudia kuongezeka kwa vifo. Familia zinakuja eneo la makaburini mjini Mogadishu kuaga ndugu zao, huku kukiwa na wachache tu ambao inaonyeshwa rasmi wamefariki dunia kwa COVID-19. Idadi ni kubwa kuliko kawaida.
Marka dadweynihii oo loo soo dhaweeyey xabaalihii way noqon kartaa.
Ndiyo, tumeona idadi ya vifo ikiongezeka.
Dhibka jirana qayb buu ka yahay, kaamama inkiri karno.
Inawezekana makaburi yamesogezwa karibu na mji au pia COVID-19 inaweza kuwa sababu.
Annaga ilaa hadda intaan hubno 14 ayaa naloo keenay oo dadka la leeyahay cudurkaas ayay si xaqiiqa ugu dhinteen coronavirus.
Mpaka sasa tumeoanisha vifo 14 vya COVID-19 na hatuna uhakika kuhusu vifo vingine.
14 baan haynaa riboodkooda oo si cad noogu diiwaan gashan.
Hatuna ushahidi wowote kuwa vifo vingine vinahusiana na ugonjwa huu.
Janga la COVID-19 limepiga vikali mifumo dhaifu ya afya duniani. Somalia ina vitanda 20 vya wagonjwa mahututi, mashine chache sana za kusaidia kupumua na hospitali moja tu ya umma inayohudumia wagonjwa wa COVID-19. Kama hali tayari imeshakuwa hivi, huenda ikabadilika na kushindikana kudhibitiwa. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Beryl Lombani. Tutarejea tena muda sio mrefu kutoka sasa. Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka hapa London. Nchini Tanzania leo wamepokea shehena ya dawa za asili kutoka taifa la Madagascar ambayo rais wake Andry Rajoelina amesema ni tiba mujarab kwa virusi vya korona. Wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo imeonyesha picha za kupokezana dawa hizo kwenye mtandao ya kijamii. Shirika la Afya Duniani limekosoa madai kuwa dawa hiyo inaweza kutibu wagonjwa wa COVID-19. Tuungane na mwandishi wetu akiwa Dar es Salaam, Sammy Awami. Sami, tunajua ni kiasi gani cha dawa hizo ambazo sasa zimefika Tanzania?
Verily, bado hatujui hasa kiasi gani dawa hizi zipo, lakini pia hatuna uhakika 100% kwamba kweli dawa zimeshafika. Tunachofahamu ni kwamba waziri wa mambo ya nje alikwenda Madagascar, na kwa sababu Madagascar ni karibu, inawezekana amekwisha kurudi au inawezekana kufikia kesho akawa amerejea. Lakini tunachofahamu pia ni kwamba dawa hizi kama jinsi ambavyo ulivyosema jana, ni kwamba shirika la afya duniani WHO limekuwa likionya kuhusiana na matumizi ya dawa hizi za tiba asilia. Sasa wanachosema ni kwamba si kwamba hawatambui uwezo au nafasi ya tiba ya dawa asilia Afrika. Wanatambua kwamba karibu 80% ya Waafrika barani kote wanategemea dawa hizi asilia. Lakini hata hapa Tanzania kwa mfano, miaka kama miwili hivi iliyopita, kitengo cha tiba asilia cha hapa kilipitisha baadhi ya dawa ambazo zinaaminika kwa kweli kwa ajili katika kutibu. Kwa hivyo hakuna ubishi kwamba tiba asilia ina sehemu ya kutibu maradhi ya watu, lakini wataalamu wanachokisema ni kwamba dawa hii bado haijathibitishwa kisayansi, na hasa kwa kuthibitishwa na chombo hichi WHO, kwamba kweli inaweza kupambana na kutibu tiba hizi. Kwa hivyo wakawa wametoa angalizo hapo kwamba ni muhimu dawa hii ikachukuliwa kwa tahadhari, kwa sababu haijathibitishwa bado na wao WHO, lakini hata mashirika mengine kwa mfano kama vile CDC kuhakikisha kwamba kweli inaweza kutibu tiba hii. Kwa hivyo wameonya hata watu na hata serikali dhidi ya kuipigia chapuo kwamba kweli inaweza kutibu maradhi haya. Lakini pia mapema leo hii Wizara ya Mambo ya Nje imetoa taarifa na kukanusha taarifa kwamba Tanzania imekuwa ikilegalega katika mapambano haya. Taarifa kutoka kwa wizara hiyo ya mambo ya nje imesema pia kwamba Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika kupambana na hii na maradhi haya, na kwamba imekuwa hata ikiunganisha nchi zilizoko kusini mwa bara la Afrika, umoja huu wa maendeleo SADC, na kwamba imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vita hii dhidi ya COVID-19 inafanikiwa. Kwa hivyo wamekanusha taarifa kwamba kama serikali wamekuwa wakilegalega katika mapambano haya dhidi ya corona nchini.
Asante sana Sammy Awami.
Na tukisalia papo hapo kuhusu korona, kwa siku kadhaa sasa kumekuwa na mjadala kuhusu vifaa vinavyotumika kupima virusi vya korona barani Afrika, baadhi ya nchi zikielezea wasiwasi wao kuhusu uhakika wake. Kituo cha kukabiliana na magonjwa barani Afrika kinasema vifaa hivyo vinafanya kazi vizuri tu bila matatizo yoyote. Hata hivyo, Rais wa Tanzania John Magufuli alitangaza kuwa maafisa wake waliwasilisha sampuli aina mbalimbali katika maabara ya taifa na pia alitangaza matokeo yaliyopatikana kwenye sampuli hizo. Kufahamu zaidi kuhusu vipimo katika maabara, tunaungana naye mtafiti wa virusi akiwa nchini Sweden, Fredi Saguti. Karibu sana Fredi, tufahamishe, katika kuhakiki kipimo unaweza kutumia matunda na wanyama?
Sijawahi kutumia matunda, lakini kwa kutumia wanyama ni jambo la kawaida sana. Tumeshawahi kutumia wanyama, na hii ni kutokana kwa hapa Sweden makampuni ya vyakula na maji huwa yanatuomba tuangalie bidhaa zao, na kama ni vyakula inakuwa vile vinavyotokana na nyama. Kwa hiyo tunaangalia kwa wanyama na vile vile kwenye maji. Kama umefuatilia habari hapa Sweden hii jana tu kuna habari kwamba tumeweza kugundua kwamba tunatumia maji taka kuangalia kama kuna virusi vya COVID na tumepata huko ya. Kwa hiyo tunatumia, lakini kwa matunda pekee hatujawahi kufanya.
Lakini tukitazama hali ilivyo, inawezekana kuwa baadhi ya hivi vifaa vikawa vina matatizo na kutoa majibu yasiyo sahihi.
Hilo ni swali zuri. Kwanza kabisa ni kwamba kwa kifaa kinachotumika kwa sasa hivi kuangalia COVID-19 ni kifaa kinachoitwa PCR au qPCR, na hichi kifaa kipo katika muundo wa kompyuta. Kwa hiyo kama kinafanya kazi vizuri, huwaga kinafanya kazi kwa almost 95 to 100%. Nasema hivyo kwa sababu hakuna test ambayo ipo 100%, zipo chache sana, lakini qPCR ipo katika ubora wa hali ya juu sana katika test kutumika katika kujaribu haya mambo. Lakini kikubwa hapa ni kwamba hizi test zinahitaji manpower, yani mhudumu kuchakachua kwanza sample iwe kwenye mfumo wa RNA na DNA na kuchanganya na reagent ndio aweke kwenye mashine. Sasa hapo inaweza kutokea unaita human error au makosa ya kibinadamu, lakini kuyaondoa hayo makosa inawezekana kwa kuweka sampuli sahihi. Sampuli sahihi ni maana unaweka positive control, yani sampuli ambayo unajua kabisa kwamba hii ni positive, ambayo hii inatumika kwa sasa hivi inaitwa plasmid ambayo inatoka Wuhan, China, origin yake. Na katika sampuli kuna sampuli nyingine unayoweka ambayo ni sampuli ambayo unajua ni negative, ambayo mara nyingi tunaweka maji. Lakini mimi ninayopendelea ni ile unaweka reagent zote, ambapo huweki sampuli nyingine yoyote ile, bali reagent tu, na hiyo inakuwa ni ya tatu. Sasa ukiziweka hizo sampuli zote tatu ambazo ni control kwako, ambazo zinakuhakikishia kwamba mashine inafanya kazi, na kama zikitoka kama vile unavyojua kwamba hii ya maji ikatoka kweli hakuna kitu, ambayo ni reagent peke yake ikatoka hakuna kitu, na ile ambayo ni positive ikatoka ni positive, basi unakuwa na uhakika kwamba bwana, hii test yangu imefanya kazi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukachanganua ile sample yako kama kweli ni positive ama negative. Inaondoa human makosa ya kibinadamu na kama mashine ifanye kazi. Kwa namna hiyo inawezekana.
Lakini tukiangalia kesi hii ya rais wa Tanzania, alisema waliyawasilisha sampuli, kisha sampuli hizo za matunda na hata kutoka kwa wanyama zikarudi kuonyesha kwamba ziko positive kwa COVID-19. Kwa hivyo hii ilitokea vipi? Ni kwa sababu ya human error kama ulivyoita, makosa ya kibinadamu, au ni kwa sababu vifaa hivyo vina tatizo?
Linaweza likawa kwa aina yoyote ile, inaweza ikawa mara nyingi. Kwanza niseme tu kwamba sampuli ambayo ni control positive ya COVID-19 kutoka Wuhan ya plasmid ni very sensitive, hutakiwi kuigusa kabla hujaanza kufanya na reagent, kwenye kugusa reagent. Kwa hiyo kwanza niseme kwamba ndugu mtangazaji, kwanza niseme kwamba ni kitu cha kawaida kabisa ya kwamba sampuli yani ikatokea kwamba ni positive, yani ikatokea false positive, ni kitu cha kawaida kabisa katika uchakachuaji wa sampuli kutumia qPCR.
Kwa hiyo inawezekana kuna makosa katika utengenezaji wa hizo sampuli. Inawezekana kabisa popote panaweza pakatokea, kusema ukweli. Maanake inawezekana ni mashine, inawezekana ni uchambuzi wa mashine, ni sampuli yenyewe, uchakachuaji, lolote pale linaweza katokea.
Naam, asante sana.
Lakini kama umefuata mwongozo mzuri katika hizo, kama nilivyosema awali, unaweza ukajua ni wapi umekosea.
Naam, asante sana Bwana Fredi Saguti kwa uchambuzi wako huo.
Haya, asante.
Hii ni Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi baada ya muda sio mrefu kutoka sasa. Kwa heri. Mimi ni Beryl Ombale. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Na tukiachana na taarifa kuhusu corona, hapa nchini Uingereza watu wanaadhimisha miaka 75 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Tarehe 8 Mei mwaka 1945 mapigano yalimalizika wakati Ujerumani ilipojisalamisha, na jambo ambalo lilisherekewa kote duniani likiwemo jiji la London ambalo lilishambuliwa vibaya sana kwa mabomu. BBC imezungumza na Sajini Dorothy Hughes ambaye alikuweko katika siku iliyokuja kujulikana kama siku ya ushindi Ulaya VE.
The crowd was so cosmopolitan.
Umati wa watu ulikuwa wa mchanganyiko wa mataifa mbalimbali. Kulikuwa na idadi kubwa ya wanajeshi wa kimataifa waliovalia sare zao za kijeshi, kitu ambacho kamwe sijawahi kukiona. Ilikuwa ni siku ya kipekee kabisa.
On VE Day,
Siku ile ya ushindi wa Ulaya VE, tulikuwa tukifanya kazi Richmond Park karibu na London, na kundi la watafiti wa shughuli za kijeshi, na baadhi yetu tukaamua kuja katika jiji la London kuangalia kuna nini. Baadaye tukafika. Mara kila mtu akawa anapiga kelele, tunamtaka Churchill, tunamtaka Churchill. Hatimaye Waziri Mkuu Churchill akaja kwenye roshani na kutupigia mkono, akasema, sio siku yangu, ni siku yenu. Na Churchill akasimama nyuma na kuonesha alama yake ya V na kutuambia, vizuri kwenu vijana, vizuri kwenu, huku akiwa na biri yake kubwa ambayo hakuiwasha. Tulikuwa na furaha isiyo na kifani, vita vimemalizika.
And it stopped, and Churchill was standing at the back. I got to London late in 1941.
Nilikuja London mwisho mwisho wa mwaka 1941, nilikuwa na umri wa miaka 18. Nikajiandikisha. Kulikuwa na bunduki nyingi sana kila pahala. Kazi yetu ni kukabiliana na washambuliaji mabomu. Mabomu 90,000 yamedondoshwa na maelfu ya watu waliuawa.
We went down to Trafalgar Square.
Siku ile ya ushindi wa Ulaya tulikwenda eneo la Trafalgar na kulikuwa na shamra shamra nyingi tu, kila mtu anacheza kwenye chemchemi ya maji.
We'd had 5 years.
Tulikuwa gizani kabisa kwa kipindi cha miaka 5, na alafu kuja kuona taa zikiwashwa kwenye majengo na mabasi yakiacha taa zao zikiwa zimewashwa. Oh, kitu cha kustaajabisha sana. Katika eneo la mtaa wa Piccadilly Circus, matangazo ya elektroniki ya biashara yalirejea tena baada ya kuzimwa kwa muda wote ule. Ilikuwa ni hisia ya ajabu sana.
It was a wonderful feeling.
Huyo ni Suluma Kasim anakariri maneno ya Sajini Dorothy Hughes. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi wiki ijayo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, muwe na wikendi njema. Kwaherini.